Oya mwanangu, nimepata demu. Halafu mkali sio kwa mwanangu, mkali kinyama yani. Huyu umjui nakwambia, huyu nimempata juzi. Jana nikamapproach akaja nyumbani. Ah, huyu niko tayari kuanza naye maisha mwanangu. Ndio nimemka naye hapa sasa hivi leo. Ndio siku ya kwanza tumeanza. Ah, hey, hey. Asikwambia mwanangu mtoto ni mkali. Vumbi. Oya, kaja shemeji yako mwanangu, nitakucheki. Baby, wapi tena?
Kivipi?
Yaani nakuona asubuhi asubuhi umependeza, umeoga, umenanukia vizuri mtoto. Eh? Vipi? Wapi? Bila kuniaga jamani.
Siendi kokote mpenzi wangu. Nilikuwa nimelala zangu ndani nikaamka nikakusikia unaongea na simu. Nikasema ngoja nikamsalimie mpenzi wangu. Kwa hiyo mume wangu, mimi lazima niwe smart, ni mtoto wa kike, siwezi kukaa muda wote nanuka kama nanyonyesha. Kwa hiyo lazima niwe smart, nanukia kila muda.
Ah, ndio pendeza hivi?
Eh, mimi siendi kokote.
Ah. Usinitanie bwana, lazima kuna sema nataka kwenda. Au ndio uko masokoni, sokoni nini?
Na ndo nataka nikimaliza tu kukupikia chai mpenzi wangu, niende huko sokoni.
Ah! Ama kweli mke nimepata. Baby, mimi na kweli nakuoa. Kwa usafi huu. Wanawake wengine nakuta sasa hivi mwanamke anatoka liko liko tu kama vile yani sijui mama la wapi. Lakini mke wangu asubuhi asubuhi umeoga, umependeza, unanukia mwanamke kama vile nani marashi Zanzibar hivi nini eh?
Kweli mpenzi wangu unanioa?
Ah! Napingaje mimi jamani?
Jamani, I love you.
Ah! Mimo. Mimo.
Okay baby, ngoja basi nikakuandalie chai eh.
Au sio?
Mm.
Ah! Ili toto jamani. Katika wanawake ambao nimetembea nao toka naanza form 1 mpaka leo, huyu mwanamke ni noma. Namvulia saluti. Haki ya Mungu. Mwanamke anajijua, mwanamke anajijali, mwanamke anajipenda. Ushaona mwanamke kama huyu jamani, asubuhi asubuhi na mtu ananukia. Eh? Au kunitega, anataka hela zangu nini? Huyu mwanamke siku hizi amekuwa mvivu sana. Ni mpaka saa 5 mwanamke hajaamka kufanya usafi. Hivi mwanamke gani?
Wow.
Queen. Kama vile choo cha stendi. Queen unanuka jasho, Queen unanuka mdomo, Queen hujaoga siku ya tatu leo sijui. Queen dela hili si siku tano hii kabisa Queen jamani.
Bwana usinichanganye mimi. Kwa hiyo kama nina siku 5 nikusaidie kitu gani?
Queen unajua kwamba umebadilika sana Queen unajua.
Nimekuwa rangi gani? Blue, kijani, njano, pinki.
Yaani siku hizi hujijali kabisa, yani umekuwa kama vile si mwanamke wapi si chokora gani huko.
Sasa nijijali vipi eh?
Mwanamke ananuka kama mbuzi.
Jamani, nijijali vipi? Nimeamka mpenzi wangu saa hizi, alhamdulillah unafanya usafi. Haya, nijijali vipi eh?
Unajua Queen sasa sio kama vile mwanzo kwamba ukiamka asubuhi Queen wewe unanuka marashi. Ukiamka asubuhi Queen ushaoga. Ukiamka asubuhi Queen umevaa nguo mpya, umeng'aa mwanamke. Sasa hivi Queen ukiamka dela hili siku ya ngapi hili sasa hivi dela jamani eh? Hivi kweli Queen unachonifanya kweli ni kitu kizuri hichi?
Ushasema zamani. Ile ilikuwa zamani, ile ilikuwa before, sasa hivi ni after.
Kwa hiyo before tukae vizuri kiafya, lakini sasa hivi ndio tuambukizane UTI.
Before, nisikilize basi. Before ilikuwa penzi jipya. After lishachuja, si unanielewa?
Eh, au sio mwanangu?
Eh, mm.
Kwamba sasa hivi tushazoeana.
Eh, tumezoeana mpenzi wangu, kwani hapa niko jela eti ndio ukiamka asubuhi uoge, sijui ufanyeje ufanyeje. Mambo yalikuwa zamani babu wewe, sinipelekeshe sasa hizi.
Yaani unajua ulipo sasa hivi Queen wewe nzi hawakosi. Ulipo sasa hivi wewe hapo ulipo. Kwa sababu unaona mpaka nzi wanafuata mimi nafukuza tu nzi kwa sababu ulipo wewe sasa hivi nzi hawakosi, unanuka.
Sasa nzi wanakufuata wewe, wewe ndio unainuka, mimi ndio nainuka. Ningekuwa nafuatwa na nzi, mimi ndio ningekuwa nanuka. Ni mbona nzi wanakufuata wewe? Kwa hiyo mpenzi wangu, ngoja nikupikie chai. Upo? Ukiona nimeoga ujue nina safari au unaenda sokoni. Sasa niko nyumbani naoga oga kitu gani? Wewe hujanizoea tu bado, yaani unagubu wewe kama ndugu wa mume.
Hapo sijakuoa mke wangu. Umeshabadilika namna hii. Je, nikija kukua nikikuweka ndani?
Nitabadilika zaidi.
Eh.
Mm.
Tupo hamna shida. Mimi nipo naona tu. Langu jicho mama.
Ngoja nikupikie chai basi. Upo.
Na hiyo chai uangalie vizuri maana yake na hizo harufu. Sijui.
Utakunywa hivyo utajikaza. Mimi si mke wako, utajikaza hivyo hivyo.
Nakufa. Huyu Kalima Story naye siku hizi kashaanza kutuchoka. Sasa hizi habari gani mtu anaturushia kila siku habari za mtu mmoja, kila siku habari za mtu mmoja? Au ndio huko kulipo?
Utamweza basi wa Karma Story kila akiamka na jipya.
Hebu angalia. Juzi kamposti hapa. Umeona?
Juzi Kajala na Harmonize penzi jipya.
Kajala na Harmonize wamerudiana.
Umeona? Alafu akaja tena akamposti hapa. Penzi la noga upya. Hatimaye Kajala arudi kwa nani? Kwa Harmonize.
Sema raha baby eh? Raha eh?
Bana raha gani sasa kiasi tunasema habari za mtu mmoja jamani? Kuna kina Kayumba wakina Lolmodo huko, wakina nani? Sasa kiasi tunasema habari za mtu mmoja bwana. Sasa tunazichoka.
Baby subiri, subiri, subiri baby. Cha Yusufu baby, unakisikiaje? Yusufu.
Ila mke wangu sasa unapoenda utaenda kuniua mke wangu.
Kinanukia eh?
Kaongea kitu gani mke wangu? Unajua siku hizi huna akili kweli.
Hadi raha.
Hivi kwani unajua una Queen wewe wa kujamba mara 7 kwa kutwa mpaka sasa umejamba mara ngapi? Mara 5 hii.
Baby, natoa gesi tumboni. Sasa gesi imejaa nifanyaje? Wewe unafikiria yale mara kula maharage kila siku mchezo? Niache mimi nipumue. Kingine hicho. Yusufu.
Hivi kwani una kweli Queen hivi una akili kweli? Ah, Queen una akili timamu?
Hapa tumbo langu burudani. Kinanukia baby eh?
Na mke kitu gani? Haya mazoea sasa yamekuwa mazoea.
Hadi raha. Yaani mpenzi wangu, nisikilize basi baby. Yaani ukikosa perfume tu niambie, baby nataka perfume na kutolea kitu cha Yusuf kutoka Woman.
Kwanza sasa hivi inabidi tuwekeane mipaka.
Ai, mpaka huo kuio. Mpaka huo vipi? Mtu na mke mwenzie tena ushike adabu yako.
Hebu nisikilize Queen. Haya mazoea sasa, unaona mazoea Queen, haya mazoea yamezidi. Queen mimi nimechoka sasa. Maisha yetu tunaishi sasa hapa ndani. Kwanza Queen, kwanza asubuhi hujaoga kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Kujamba ndio huko. Mwanamke umefululiza kujamba kama vile fuko sura nani. Queen, maisha gani tunaishi haya?
Jamani mpenzi wangu, nioge? Nioge naenda wapi? Mtu niko nyumbani nimepumzika na mme wangu, natakiwa tukae tupige story. Hapo ukisema tutoke mke wangu ndo nitaenda nitaoga, nitajipulizia manukato, maisha naenda. Sasa niko nyumbani nioge naenda wapi?
Na huko kuachachia vitu.
Natoa gesi tumboni.
Mbele mume wako hata hebu uone.
Sasa si bora nitoe mbele ya mume wangu kuliko na kutoka watu ambao siwajui jamani, nijitie aibu. Wewe nishakuzoea kwa sababu ni mume wangu. Hata ukitoa hapo mimi nitafurahia. Kama unacho toa basi, kama unacho.
Au nikuulize swali. Pengine labda nilikosea. Unaenda?
Ah. Wapi? Mimi sokoni siendi.
Ah, unaenda?
Wapi sasa?
Sio kama mimi nimeoa wanawake wale wanaenda Buza, alafu mimi najifariji hapa nimepata mwanamke.
Sasa mpenzi wangu, Buza sina ndugu, naenda kufanya nini Buza?
Queen.
Buza mimi sina ndugu yoyote. Naenda kufanya nini kwa Buza? Afu
Wewe unajifanya uelewi kwamba kuna wanawake wanaendaga kwa Mpalange.
kwa Mpalange? Ah, kwa yule mbaba mzee kwa Mpalange pale. Ah, sasa kule yule mimi nakaa Buza mpenzi wangu. Kule kwa Mpalange wanakaa wenyewe. Mimi nakaga kwa Mpalange.
Chibudi.
Chibudi Dangote. Chibudi Dangote. Kinanukia eh?
Hakuna shida, haya maisha tunaishi, ipo siku atakuja kuisha mama, kwa sababu sijakoa bado. Sasa unapoendelea kufanya haya mambo haya, tunachoshana. Mimi nitakutoka muda si mrefu, mwanamke utarudi kwenu.
Twende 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 tukale.
Mwanamke gani?